Ongezeko la vitendo vya ubakaji, vitendo vya kulawiti kwa watoto wetu. Kwa mwaka huu wa jana tu 2022, matukio zaidi ya 12,000 kulinganisha na matukio 11,000 yaliyotokea mwaka wa fedha uliopita. Pamoja na adhabu mbalimbali wanazopewa, kifungo cha miaka 30. Niombe serikali, kwa kuwa matukio yanaongezeka, iandae mdahalo wa kitaifa, tujue tatizo ni nini hasa, na iangalie hii sheria. Nimeisoma hotuba ya Waziri Mkuu, lakini Mheshimiwa Waziri Mkuu, pamoja na mambo uliyosema mazuri chini ya ulinzi wa watoto, lakini ningefurahi kama ungegusa walau hata mapitio ya sheria, walau hata mapitio ya kufanya mdahalo kujua chanzo ni nini, kwa nini kuna ongezeko kubwa la matukio haya, nini kimebadilika sasa. Jana tu tumesoma baba mzazi amembaka mtoto wa hii sio jambo la kawaida Iringa huko, na matukio yamekuwa yakiongezeka mara kwa mara. Kwa mimi niombe serikali na mimi niunge mkono. Inaonekana adhabu ya miaka 30 haitoshi, ni adhabu hiyo kuasiwa tu. Lakini sambamba na hilo, nimpongeze mkuu wetu wa wilaya Bagamoyo. Yeye ametoa kabisa maelekezo. Hakuna mtendaji wa kijiji wala mtendaji wa kata wa kutoa barua ya kudhamini wanaofanya matendo haya ya ubakaji. Wakati yale makosa ni yanadhaminiwa, lakini tukiweka msingi huo wa kutodhamini, kwa nini adhaminiwe? Mtoto ameharibika. Wilaya Bagamoyo ndani ya wiki tatu tu watoto zaidi ya 5 wamebakwa na kulawitiwa na wamelazwa katika hospitali yetu ya Bagamoyo, na zaidi ya kesi 10 ziko mahakamani kwa kipindi kifupi tu. Kwa hiyo Mheshimiwa Mwenyekiti, napenda kusema hali ni mbaya. Namalizia kwa ripoti ya CAG. Na mimi naunga mkono kubadilisha kanuni, kwa sababu kuna vikundi mbalimbali vimeshajadili, vimeshatoa hukumu, vimeshatoa maelekezo kabla serikali haijapata nafasi na CAG kuja kwenye kamati za bunge. Tutapokuja Novemba nachelea kusema tutakuja kufanya nini, kwa sababu watu wa Tanzania wameshaaminishwa ya kuaminishwa. Mimi nilikuwa mkaguzi wa hesabu ofisi ya CAG, na utaratibu huu wa CAG ulianza tangu 2007. Hivi hivi anawasilisha taarifa kwa Mheshimiwa Rais, baadaye anakuja bungeni, inawasilishwa, anakutana na wenyeviti wa kamati, wanazungumza, taarifa inakuwa public, inaendelea kujadiliwa. Lakini kama tutaacha msingi wa kila mtu atakaona inafaa na ujadili na kutoa hukumu na kujumlisha hasara zilizopatikana bila utaratibu mahususi, kwa kweli mwenyekiti, tutakuwa tulitendei haki bunge. Zinatajwa hasara mbalimbali wakati zingine pengine si sahihi. Mimi naomba nishauri tupate fursa na sisi kama wabunge, kwa sababu ndio tuliokasimiwa kwa niaba ya wananchi, tuijadili ripoti ili basi iwe rasmi kuliko ilivyo sasa. Vyama vya siasa vimejadili, wananchi mbalimbali wamejadili, wameshatoa hukumu zao, kwa wakati pengine hali ambayo ilivyo sivyo inavyotafsiriwa kwenye taarifa za CAG. Na nimalizie, taarifa ile pia nayo ni ya kitaalamu. Ni waombe wa Tanzania, si kila hoja ni ufisadi. Tutatishana bure, lakini tuipe nafasi ili ufafanuzi utolewe.
Asante Mheshimiwa Subira.
Naunga mkono bajeti hii ya ofisi ya Waziri Mkuu, nampongeza sana na asante sana.